A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka aljidda bil kuffari mulhiq. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ikhwani, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'atihi. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Jalla wa Ala na kutaka rehma na amani zende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni wazi kila mmoja leo anatambua kwa Waislamu tuliokuwa hai tuko ndani ya mwezi mtukufu, si mwezi mwingine isipokuwa ni mwezi wa Rajab. Na sina sababu ya kurudia kwa sababu wiki iliyopita mashekhe walitabahari biqadri mastata'u, kwa kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala amewawezesha. Mimi ninahama, nimejaribu tu kuweka hiyo unwani tupate kuyapokea haya. Moja kwa moja tutaelekea kwa baba mapaka almaarufu Abu Huraira radhiyallahu anhu. Jina lake kamili lilikuwa anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr. Kwa nini amepewa hii lakabu, nickname hii ya Abu Huraira? Alikuwa ni mfugaji mzuri sana wa paka. Sasa usije ukajalia ama ukatafsiri kwa sababu yeye ni baba wa mapaka basi na mama yao walikuwa paka wakafanya jambo wakazaliwa paka, utakuwa ni nakswanu na akili. Anasemaje? Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, min haqqi alwalad ala alwalid thalathatu ashya. Hapa ndipo tutakapochukua. Mtoto ana majukumu makubwa matatu kwa mzazi wake, anatakiwa amfanyie. Hii ni haki. Jambo la kwanza, an yuhsina ismuhu, ampe jina lililokuwa zuri. Sasa utajiuliza kwa nini apewe jina zuri yule kule bwana anaitwa Abu Huraira, baba wa manyau. Tumesema hili ni nickname ama hii ndiyo maarufu yake, lakini jina lake ni Abdurrahman. Jambo la pili, wayuallimuhu alkitaba, mtoto unatakiwa umfunze kitabu, si kitabu kile cha Alfulela Ulela, si kitabu kile cha Abunuwasi, si kitabu kile cha Paukwa Pakawa. Wama hiya alkitabu, ay wama huwa alkitabu, alquranul karim, kalamullah. Jambo la tatu na la mwisho, Mtume lilituambia akifikia umri wa kuoa ama kama ni binti wa kuolewa, mfanyie harakati apate mwenza wake. Sasa leo mabarobaro anakimbia kama mbuzi aliyokosa mchunga, na inawezekana mzazi yuko vizuri, anajisikia fahari kuambiwa kwamba kijana wake tayari ameshaotesha mbegu katika shamba ambalo alimhusu. Anajisikia raha binti yake analeta mtoto ndani hajulikani baba yake, medhali yeye anapewa shaharia kile cha mwezi, ama baba nini kimepungua, akapewa. Yeye anaona haya ndio maisha mazuri. Alikuwa anatumia inawezekana lile TV lenye chogo, ameletewa flat screen yenye ukubwa wa 55 inchi, asema huo ndio mtoto bwana, lakini hataki kujua wapi kimetoka, Na ni kwa sababu gani mpaka yeye kimemfikia? Na huyu mtoto anamlea mjukuu wala hana tabu, na atatembea kwa waja wake ama kwa wanadamu wenziwe aliyekuwa ni mwenye kujisifia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunarudi bana kwenye majina mazuri. Hili ni nature. Mtoto ukimpa jina la kurithi kutoka kwa babu yake ama kwa bibi yake, fanya hii tathmini, wallahi thumma billah, kama yule mwenye jina alikuwa ni mtu mwenye matatizo, huyu athari atabeba tu, na kama alikuwa ni mja mwema atabeba tu. Unamuita mtoto sikudhani, hukudhani kama utapata mtoto, hukudhani kama utaoa, hukudhani kama utaishi, wahalumma jarra na mingineyo kadha wa kadha. Kwa hiyo haya majina wewe usione ni bahati mbaya kumpa binti yako ama kijana wako jina zuri. Wallahi umefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Twende kwa haraka haraka tu. Wayuallimuhu alkitaba idha ukhila, umfundishe maneno ya Allah tabaraka wa taala tayari pale anapokuwa na akili sasa za kuchukua hayo maneno. Na hakuna lugha ngumu katika huu ulimwengu kama lugha ya Kiarabu, na ndio lugha iliyoteremshwa Qur'anun Karim. Allah tabaraka wa taala asingeshindwa kuileta katika lugha ya Kizaramo. Kwa nini nimetaja Kizaramo? Kwa sababu ndio ahlul balad, ndio wenye mji hapa Dar es Salaam, mara nyingi wanahesabika kuwa ni wao. Kwa hiyo na kule imeshuka katika lugha ya Kiarabu kwa sababu wengi wao walikuwa ndio lugha wanayoitumia. Ikhwani fi taatillah, huyu mtume anapofundisha ama anapotaka kijana wako umfundishe mambo mazuri, wallahi ndio anafika wakati munadi kama huu unaita, atakuja bila ya kuambiwa nenda msikitini. Akisikia adhana anajua wajibu wake uko wapi, na wallahi akiingia, kama kweli alipewa alichopewa na mwalimu akakipokea kwa dhati ya mwalimu wake aliyemridhia, chunguze tu, akiingia msikitini kuna mabadiliko utayaona. Tuchukue hili dogo. Huwezi kuingia katika nyumba ya mtu bila biliki albabi, bila kugonga mlango. Watusalimu alayhi, na pia unatakiwa utoe salamu. Haya, umeingia katika nyumba ya Allah, sio nyumba ya mtu, nyumba ya Allah. Unaingia ingiaje? Taratibu mashekhe wametufundisha. Unaingia kwa mguu wa kulia na maneno mazuri unasema pale, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahumma aftah li abwaba rahmatika, na mengineyo mengi yanasemeka. Na ukiingia unapiga sunna tahiyya, unaswali rakaa mbili kwa niaba ya kuusalimia huu msikiti ama nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hizi sunna huwa tunaziona ni za kawaida, ni ndogo, ni nyepesi, lakini wallahi kila penye fungu ndipo panapokwenda nyongeza. Na hakuna sunna iliyokimbiwa katika hizi za rakaa mbili kama hii ya baada salati aljumaa. Wengi wetu hii tunakimbia. Ukiangalia ni wachache watakaokuwa wabebaki wametafuta viguzo, wanataraka kwa ajili ya kujazia yale yaliyotangulia katika salatu aljumaa. An Aisha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Mama Aisha anasema maneno haya machache. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaswali kabla salatu al-fajri rakaa mbili. Kwa rakaa ya kwanza ama rakaa ya mwanzo atasoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili Atasoma suratul Fatiha na suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haya maneno anayasimulia mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiye mke aliyeolewa akiwa na umri mdogo kuliko wenza wake. Kwa nini tumechukua huu mfano? Mashekhe huwa wanatusomesha kila wakati, kila mara. Mtume ameyasema ya kuwa rakaa mbili kabla salatul fajiri ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani ya dunia. Achana na ile faradhi yenyewe, hizi rakaa mbili kabla salatul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko huu ulimwengu wewe ambao unauendea mbio, alhaakumut takathur, hauna maana yoyote kuliko hizi rakaa mbili. Laiti ungekuwa unajua, ungesimama hapa kwanza ukapiga rakaa mbili kabla salatul fajri, kisha unaswali salatul fajri, kisha kama unao muda unaendeleza kuendeleza, na baada ya hapo unaelekea katika majukumu ya kwako. Lakini haya ndo tunarudi pale pale, wayuallimuhu alkitaba idha ukila. Kama wewe hukupata elimu ya kuyajua haya, shekhe, utaona ni mambo magumu na utaona ni hadithi za Alfulela Ulela ama ni hadithi za Abu Nuwas. Hapo ndio nilitaraji kidogo kuweka muda. Wa an Jabir anna rajulan qama faraka'a rak'atayn al-fajr faqara'a al-ula qul ya ayyuha al-kafirun inqadat as-sura faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'abdun 'arafa rabbah wa qara'a al-akhara aw akhira qul huwa Allahu ahad hatta inqadat as-sura faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-'abdu amana rabbahu. Haya maneno mabwana hayaji bure bure. Jabir anatusimulia mmoja miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala walikuwa na swali hii sunna aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya rakaa ya kwanza akafanya kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza yale maneno, Mtume akasema hivi, arafa rabbahu, huyu bwana huyu aliyeswali rakaa mbili kwa kusoma suratul Fatiha wa suratul Kafiruna, huyu bwana amemtambua Mola wake, anamjua Mola wake mlezi. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivyo, ana maarifa huyo ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Na katika rakaa ya pili akasoma suratul Fatiha akamaliza na Ikhlas. Akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyu bwana amana rabbahu, huyu amemwamini Mola wake, Mola wake mlezi amemwamini huyu. Na bila ya kuwa na imani huwezi kuyafanya hayo. Ndio kuna msemo unasema, ama ule bwana mkubwa kwenye kitabu chake aliandika kichwa cha habari akasema, naumul alimu khairun min ibadati jahili, usingizi wa mtu mwenye elimu ni bora kuliko ibada ya mtu mjinga. Unachokifanya hukielewi, umemaliza maji, unakuja hapa, umefanya mazoezi ya viungo, unaondoka, ulichokifanya huna taaluma nacho. Wallahi, huu ni msiba mzito. Lakini unaingia unajua kabisa mimi natakiwa ni swali rakaa mbili, na naswali rakaa mbili, rakaa ya kwanza malipo yake ama thawabu zake ama changamoto zake ni 1 2 3, na ninaingia katika wallahi unajisikia raha unachokifanya, na ukikosa moyo unauma. Sikwambia unaikosa kabisa salatul fajr, lakini mzazi alipambana katika haki yako ya kukupeleka darasani na ukasoma. Sasa kama ulisoma na ukayaacha, al-amru ladaika, maamuzi yatabaki juu yako. Maamuzi yatabaki kwako mwenyewe. Ikhwani fi taatillah, enyi waja wa Allah, Tuko ndani ya Rajab, mashekhe walipiga sana hii Rajab mpaka mimi mwenyewe naiogopa. Walillahi alhamdu, nadimu ninaposimamia rahmatun minallahi, jurumu minallahi wa barakatun minallah. Katika Rajabu vinapatikana hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo sitaki kugusa kwa sababu najua wa mashekhe hapo walishapita sana wiki iliyopita. Tuko ndani ya wiki la mwanzo na ndio linaishia la kumi la mwanzo, ndio linaondoka hili. Tukikuuliza kipi ulichopata ndani ya hii Rajab, hakuna. Sana sana tukipambana kukukumbusha, labda umeenda kwenye hitima ya mzee wako ndio umemaliza hapo, lakini mwenyewe kukaa na kujitengenezea mazingira ya baadaye, hili kwako ni tatizo sugu. Fala talumanna illa nafsaka. Watu wakija kulipwa yaliyokuwa bora zaidi yako, usije mlaumu mwingine, ilaumu nafsi yako kwanza. Narudi tena kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema ama amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu man daa ila huda, yeyote aliyemlingania mwenzie katika mambo mazuri ama katika uongofu ama katika mambo ya kheri. Sikiliza vizuri, sio akasema watu wanapendelewa. Hapana. Ukisomeshwa na ukakipata ulichosomeshwa, kifanyie kazi. Moja ya neema ambazo utakazokuja kuulizwa ni ilmu uliyopewa na Allah tabaraka wa taala, si hii ya Qur'ani tu. Inawezekana umepata elimu ya udaktari ama ya uhandisi. Waislamu wenzako wamenufaika na kitu gani kutokana na elimu yako? Kwa hiyo ukimwelewesha mtu jambo jema akalifanya, mithlu ujuri man tabi'ahu, utapata wewe malipo kama yule aliyefanya. Kwa mfano tumezungumzia rak'atai alfajiri, ukija kesho wa alfajiri ukiswali raka mbili, thawabu wewe unapata na mimi niliyekukumbusha ninapata. La yanqusu minhu min ujurihim shay'a, wewe hupungukiwi na chochote. Kama ulipata 100% utapata, na mimi nitapata hizo hizo 100%. Rawahu Muslim, hii hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Kwa hiyo hicho ulichokipata leo ama ulichokisikia leo, jitahidi uwe balozi kumfikishia ndugu yako, lakini ukumbuke kwanza uanze mwenyewe nafsi yako, alafu na yeye uende kumkumbusha. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, ma ba'du. Ikhwani, maratan thaniya usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla wa ala wa ta'atihi. Ikhwani, tukiachana na hutuba ya kwanza, turudi katika hutuba ya pili, tumwangalie huyu ambaye yeye anajua, amesomeshwa, naye anakuwa katika sehemu gani. Wa Ali ibn Mas'ud radhiallahu anhuma annahu qala laysa al-ilma an kathrati al-hadith walakinna al-ilma an kathratihi al-khashya. Hapa ndipo tunapoanzia. Haikuwa elimu ama sio sifa kubwa sana kusifika una elimu kwa kuwa na hadithi nyingi. La, hapana, haiko hivyo.
Hadithi unaweza ukawa nazo nyingi, lakini tija ikawa ni ndogo. Lakini elimu, yule ambaye anayemwogopa nani? Allah tabaraka wa taala, huyo ndio mwenye elimu. Hata kama kaishia Suratul Lahabi, tabbat yada, lakini ndizo ambazo anazozijua na anazifanya bitaqwallahi, kuliko wewe mwenye masafu nzima na tafsiri mwanzo mpaka mwisho, alafu faida ya hiyo elimu yako ni habaa manthura, kama vumbi. Wazee wetu wanaelewa, hawa mashekhe wetu wa zamani, wale wazee, utakuta mtu kaishia tabbat yada, anajua kuhitimisha, kuosha maiti na kuzika. Shekhe, watu hatuli mpunga mpaka yeye hafike, hatuziki mpaka yeye hafike, hatuozeshi mpaka yeye hafike. Na ukiangalia elimu zao zilikuwa ndogo sana sana kabisa, lakini hekima na busara Allah tabaraka wa taala aliwazawadia. Ikhwan, chukua hili kidogo. Al-ulamau thalatha, wana wazuoni wako katika sampuli tatu, na inshallah Mungu akipenda huko ndio tumalizia hotuba yetu, kwa sababu na muda wenyewe tayari umeshatukimbia. Alimun billah wa alimun bi amrillah, huyo ni mtu wa kwanza. Una elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala na kuyajua mambo ya Allah tabaraka wa taala. Man huwa? Huwa alladhi yakhsha Allah wa ya'lamu alhududa wal faraida. Huyu ni yule ambaye anamtambua Allah kikweli kweli na anaelewa mipaka mwanzo mwisho, wal faraidha, faradhi na zenyewe amezikamatia barabara. Wathaniha manithani, ni nani mtu wa pili mwenye ilmu? Alimun billah, alimun billah, mwenye kumtambua Allah tabaraka jalla wa ala, unamjua vizuri tu kwa kule kusoma kwako ama kusomeshwa kwako, wamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, laisa bialim biamrillah. Hapa ndio penye kishindo. Huwa alladhi yakhsha Allah, anamuogopa Allah tabaraka wa taala na anajua Mungu yupo. Wala ya'lamu alhududa wala alfaraidha, mipaka haielewi, faradhi haelewi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allah tabaraka wa taala unakiri kwa yupo na unatambua, walakin la taarifu alhudud, mwanzo wapi huelewi, mwisho wapi huelewi, faradhi imeanzia wapi imemalizia wapi huelewi. Wewe ni mtihani. Alimu watatu ni yupi? Alimu bi amrillah laisa bialimin billah. Huyu ndio mtu wa tatu. Wa huwa alladhi ya'lamu alhududa, anaelewa mipaka ya Allah tabaraka wa taala vizuri sana. Wal faraida, faradhi anazitambua, mambo yenye ulazima. Wala yakhsha Allah azza wa jalla, lakini yeye hamuogopi Allah tabaraka wa taala. Huo ndo msiba kupitiliza. Wallahi muda si rafiki sana, lakini hapa litakiwa tuongelee japo kwa dakika tatu tu. Kwa kumalizia, Al-Imamu Malik anayasema maneno haya Mafupi sana, lakini jaribu kuyachukua afu ya bebe, yazingatie kadiri ambavyo Allah tabaraka wa taala atakapokuwa amekujalia. Sababu sio kila maneno unaweza ukayasikia na ukayaacha, utakula hasara kubwa, tena inawezekana fi dunya wal akhirah. Hata wewe usijione kwamba hujui, hapo ulipo wewe unajua. Hakikatan, moja ya mambo ambayo trend sasa hivi katika mitandao ni kabila la Wahadzabe. Hawajui istara, hawajui Mungu. La ilaha haulai wa la ilaha haulaika. Kulia hawapo, kushoto hawapo, mbele hawapo, nyuma hawapo. Wanachojua wao kukicha, wameweka kipande chao cha ngozi kwenye sehemu zao za siri, kuingia mwituni, ndio wanachotambua wao. Hivi vitu ambavyo tukuchukue wewe tukupeleke kwa Wahadzabe, watashindwa kuongoka wale? Bali tumeng'ang'ania mjini, tunakombana Dar es Salaam yetu, tunataraji kuvaa kanzu za gharama, maisha mazuri. Watu kule wanateketea, wanataraji elimu yako ikafanye kazi. Ikhwan, usijione wewe leo hapa huko ndani ya jiji la Dar es Salaam umesikia adhana umekuja. Sheikh, kuna watu sio zama zilizopita mpaka sasa hawaelewi adhana ni kitu gani, ile adhana hawaelewi. Kuna wengine hata wakiona gari wanakimbizana. Hao watu bado tunao katika huu mgongo wa ardhi, hawajapotea, na wala sio kama wamefanya makosa, ndio sehemu ya maisha ambao wao wanaishi, Allah akakadiria. Imam Malik anasema innal ilma laysa bikathrati riwaya wa innama alilmu nurun yajaluhu Allahu fi qalbi. Al-Imamu Malik anasema hakika ya elimu sio kuwa na riwaya nyingi, la la la. Unaweza ukawa na chache tu na zikafanya kazi. Kwa sababu gani? Ilmu ni nuru. Allah tabaraka wa taala ameijalia katika moyo wa mtu. Tukuulize wewe hapo ulipo, usinijibu kwa sauti, lakini naamini moyo wako utasema. Uletewe kipande cha nguruwe, unajua kabisa huu nguruwe utamla, utagoma, na tena ikiwezekana unaweza kumsindika hata ngumi. Angalia hawa wanaopiga ulabu hawa, Minna, Uthmani, Jumaa, Rajabu wakadhalika wakadhalika, wanakunywa ulevi, lakini nafika wakati baba naishi sasa ni kipande cha nguruwe, anakwambia wewe, mimi Islamu. Sasa huko amefanya nini? Huko anakataa kitu gani? Kwa hiyo hata wewe hilo moja ulilokuwa nalo, balighu andi walau aya, una uwezo wa kumfikishia ima mke wako, ima mtoto wako, ima jirani yako, ima baba yako na kadhalika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sahib Muhammadin sallallahu alayhi wasallam minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib وارض اللهم عن تابع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين. اللهم انصرنا كما نصرت إبراهيم من نار نمرود، وانصرنا كما نصرت نوحا من قومه، Wansurna kama nasarta Luta min qaumi, wansurna kama nasarta Yusuf min ikhwani, wansurna kama nasarta Musa min Fir'auna wa qaumi, wansurna kama nasarta Isa min alyahudi wan nasara, wansurna kama nasarta Muhammadan sallallahu alayhi wasallam min a'daihi birahmatika ya azizu ya mannan. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ibadallah wa aqimis salah.